Mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba wasanii wengi sana hivi karibuni bwana wamekula za uso, tunaweza kusema hivyo, na sababu ni kwamba kila msanii ambaye alikuwa akitoa kazi, kazi ilikuwa haziendi. Kwa maana ya kwamba bwana, kila msanii ambaye alikuwa na release project mpya ni kwamba views walikuwa sio wengi, yani hawapati views wa kutosha kama ilivyokuwa kawaida hapo zamani. Lakini pia vile vile ni kwamba wasanii walikuwa kila wakiachia kazi bwana, ni kwamba mambo yalikuwa magumu, yani mashabiki walikuwa hawawakubali, hawawasapoti. Lakini sasa hivi tunaona kidogo mambo yamebadilika, lakini sio kihivyo, kwa sababu hata Marioo pia ambaye alipata views wengi, watu walisema kwamba alinunua views, yani alipata views kwa mtindo wa maroboti. Lakini at the end of the day ni kwamba bwana, hayo yote yamekuja kubadilika kidogo baada ya Harmonize kuachia kazi yake mpya kabisa, ambapo bwana Harmonize bwana, kuna hizi kazi ambazo ni takriban ngoma tatu mfululizo Konde ameziachia. Lakini katika suala zima la watazamaji, views, viewership huko YouTube bwana, imekuwa ni hali ya juu katika ngoma mbili, ambapo ni jambo ambalo kiukweli limewashangaza watu wengi sana kuona kwamba Konde bwana, mambo yamekuwa tofauti kidogo kwa upande wake. Kazi ambazo ameziachia zimekubalika kwa kupata views wa kutosha. Ni kwamba kwa siku ya jana ni kwamba Harmonize bwana alikuwa ameachia ngoma yake ambayo ameshirikiana na Mbosso. Ni moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana walikuwa wanazisubiria kwa hamu. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Harmonize na Mbosso wote ni wasanii wakali, wote ni waandishi wazuri, ukizingatia kwamba wana history kwamba wote walikuwa wamesainiwa katika record label ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi wote wamejitoa katika record label hiyo. Sasa kukutana kwao na kuamua kufanya kazi ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone ngoma itakuwaje, na hii huenda ikawa ndo moja kati ya sababu ambayo imepelekea mapokezi ya wimbo huu kuwa makubwa kiasi hiki. Bwana Harmonize Konde Boy bwana, kupitia kazi ambayo ameitoa inayokwenda kwa jina la Leo, ni kwamba ndani ya siku mbili, ambapo hapa nazungumzia siku ya jana kwa takwimu zinavyoonyesha, siku ya jana ilikuwa ngoma ina siku mbili jumla na ilikuwa imepata views takriban 1,400,000. Hebu imagine ni kwamba nyimbo ya Harmonize ambayo ameshirikiana na Mbosso inaitwa Leo. Hii sio official music video, hii ni visualizer tu. Tayari ilikuwa imeshafikisha views 1,400,000 ndani ya siku mbili. Lakini kama unavyoelewa kwamba Harmonize hakuachia ngoma moja, aliachia ngoma tatu mfululizo. Ukiachana na Leo ambayo ameshirikiana na Mbosso, kulikuwa kuna hii ngoma nyingine ambayo amefanya na Yana Toma ambayo inaitwa Six Round, ambapo hii bwana ameachia official music video kabisa. Harmonize hii ngoma yake nyingine hii ambayo yenyewe bwana imepata views 905,000. Yaani na yenyewe nao pia siku ya jana ilikuwa inakaribia views milioni. Lakini ngoma ya tatu ambayo Harmonize amerelease ni ngoma ambayo ameshirikiana na Focalistic ambayo inaitwa Uko Wapi. Yenyewe bwana pia imetoka audio tu, official audio, ambapo yenyewe bwana imepata views 366,000 huko YouTube. Sasa kutokana na mafanikio hayo bwana Harmonize bwana ameonyesha kidogo jambo la kipekee, jambo la tofauti ukilinganisha na wasanii wengine. Kwa upande wake yeye bwana, ngoma zake zimekuwa very successful na page mbalimbali of course zimekuja kuripoti hapa katika comment section au huko Instagram pia page nyingi zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa imekuwa na mashaka kidogo kuhusiana na mafanikio haya ya Harmonize baada ya kurelease kazi zake hizo kupokelewa vizuri kiasi hicho, wakidai kwamba kuna possibility akawa ametumia maroboti. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana jamani, mmewasamehe au maroboti? Yaani hapa bwana watu wanaulizana kwamba Harmonize hawa views aliyowapata ni kwamba sasa hivi wabongo wameamua kuwasupport wasanii wao au Harmonize ameamua kutumia maroboti. Na Nataka hapa nisome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa upande wa Harmonize Konde Boy. Kuna mtu amesema bwana, mnitoe kwenye kundi la ndugu wa Tanzania ambao wanaenda huko YouTube. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hizo ngoma za Harmonize bwana, watu walioenda kutazama huko YouTube ni watu 100 tu, hao wengine ni maroboti. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, wewe mwenyewe bila kuposti hao maboya hauli maana. Kwa sababu bwana, da binadamu bwana wanafiki sana. Kwa sababu kwamba wa kwanza ukienda YouTube nini unaongezewa labda. Yeah, so kwa kifupi ni kwamba hapa bwana kuna wadau mbalimbali ambao wameanza kuhisi kama vile kwa namna moja au nyingine Harmonize Konde Boy bwana amefanya mchongo wa maroboti, na wengine wakiwa hawana imani kwamba kweli Harmonize amepata views hawa, yani organically, yani real views bila kuboost. Kuna mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Harmonize tunamsupport kwa sababu yeye hakusema tuache kulalamika. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, hiyo nyimbo ya Mbosso ina kichaa, ngoma kali sana, kwa nini asipate views wa kutosha? Acheni roho mbaya, chuki, kitu kizuri ni kizuri tu, hata kama utaki, ni kwamba lazima jambo liende. Mdau mwingine anasema kwamba bwana, nyimbo ya Harmonize na Mbosso ni kali, sasa kwa nini watu wasiview? Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, ukifanya mziki mzuri kiukweli hakunaga mipaka hata kama watu wazungumze nini. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, hayo sio maroboti bwana, hayo ni majadu wale wakina Krish. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba huyo Harmonize amshukuru Mbosso, bila ya Mbosso hiyo ngoma isingefika popote. Mambo hayo. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya wadau bwana wanadai kwamba ngoma ya Harmonize bwana imekuwa successful kutokana tu na kwamba Mbosso alikuwemo humo ndani. Na wanadai kwamba bwana, bila Mbosso kuwemo katika hiyo track basi hii kazi isingeenda au isingefanya vizuri kama tunavyoona. So yeah, ukiwa kama mdau na pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.